Roho ya mauti. Hakuna kitu kibaya kama roho ya mauti. Hakuna kitu kinachotisha kama roho ya mauti. Roho ya mauti inaweza kuingia ndani ya mwili wa mtu akafa kabisa na akazikwa. Haleluya. Roho ya mauti inaweza kuingia ndani ya akili ya mtu. Unashangaa mtu anakuwa hana akili tena, akili yake imekuwa imekufa. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya mauti inaweza kuingia kwenye kizazi, kwenye uzazi wa mtu. Roho ya mauti ikaingia kwenye uzazi, mtu akashindwa kuzaa. Roho ya mauti inaweza kuingia kwenye mikono, kila unachofanya kinakuwa hakina maendeleo, kila unachogusa kinakufa. Nilisema na tuliombea watu hapa, kuna watu wana tabia, akigusa hata mimea, akigusa mboga mboga zinanyauka, zinakauka. Haleluya. Ujiulize wewe ni mtu gani ukigusa mboga mboga zinakauka? Ujiulize wewe ni mtu gani ukipiga mboga zako ukizigusa tu asubuhi zinaharibika, zinachacha. Sio jambo la kawaida. Hiyo ni roho ya mauti ambayo iko kwenye mikono yako. Ili ufanikiwe unahitaji mikono. Haleluya. Ili ustawi unahitaji mikono. Na ndio maana tulishughulikia roho ya mauti iliyoko wapi? Kwenye mikono. Unaweza ukaanza jambo lakini ukafika mwisho jambo lako likaharibikiwa, kwa sababu kwenye mikono yako kuna roho ya nini? Ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaanza duka vizuri, ukaanza biashara vizuri, ukaanza kazi vizuri, ukafika hatua fulani ya kufanikiwa, mambo imeharibika, kila unachogusa kina mafanikio, kwa sababu mikono yako imewekwa nuksi, ina giza la mauti. Haleluya. Sema mauti inayoshika mikono kuanzia leo, achia, achia kwa jina la Yesu. Haleluya. Kila unapotamka neno, hilo neno lina nguvu katika Mungu. Kila unapotamka neno, hilo neno lina nguvu katika nani? Katika Mungu. Biblia inasema kwamba hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, bali silaha zetu zina nguvu katika Mungu. Haleluya. Hata kuziangusha nini? Ngome. Sema kila ngome imesimama kwenye maisha yangu, hiyo ngome itavunjika leo. Sema itavunjika leo. Sema itavunjika leo. Sema